Katika maisha hufikia sehemu mtu unajikuta kwenye mtihani mkubwa wa kipesa ama mapato, na si kwa uzembe, isipokuwa ni mtihani kama mitihani mingine ya kidunia. Sote tunafahamu kwamba vipindi katika vipindi vya maisha vipo ambavyo humfanya mtu akose raha na amani hadi kufikia hatua ya kuamua kuwa mwizi ama kudhulumu, baadaye kudhurika vibaya katika maisha yake. Hivyo kuliko vijana wengi wenye uchu wa mafanikio kufikia hatua za kuangamia kidhalili kiasi hichi, basi ni bora kupiga pigo moja tu takatifu na kuachana na mambo ya betting moja kwa moja. Yaani hii inawafundisheni ajili mtu ambaye yumo tayari anafanya ama ambaye anahangaika ama mambo yameshamfika kooni, yani hana njia ya kufanya, kwamba hili sasa limenifika sina njia ya kufanya, basi anaweza akatumia njia hii. Hivyo basi hii ni moja kati ya sababu ambazo leo inanifanya kuwafundisha mbinu ya hekima ya mafanikio ambayo ni mbinu ya kushinda michezo ya kamari. Katika mbinu hizi mbili nitakazozieleza hapa, basi ipo mojawapo ambayo ni nyepesi zaidi kwako na utaweza kuitumia na mafanikio utayaona. Hivyo mbinu za kucheza kamari nayo pia itakuwa na playlist yake, lakini ni katika kuwasihi kwangu kutokutumia mbinu hizi kama sehemu ya mapato ya mtu katika maisha yake, isipokuwa utumie pale ambapo ni kuchagua kati ya kufa ama ule haramu usife. Vile vile sihitaji malumbano ya kidini kwenye comment, kwa maana hata video nyingi ambazo ninazotoa ukadiriwa kwa watu wenye umri kuanzia miaka 21 kwenda juu. Hivyo mwenye kufikia hatua ya kufanya hili ni mtu mwenye kuelewa na mwenye kung'amua ama kujua zuri na baya. Michezo ya kamari ni michezo ambayo hufanywa na wanyang'anyi wasiotumia silaha, yani ni asilimia kubwa ya michezo hii watu hukosa zaidi kuliko kupata, na michezo hii imejaa dhulma, unyang'anyi, wenye kutumia akili zaidi. Hivyo usipotumia akili pia utajiona mjinga baadaye na mwenye kuishia pabaya. Michezo hii ina manufaa kwa wachache na hasara kwa wengi, lakini hasara zake ni kubwa kuliko manufaa. Kwa hivyo haya ni kama vile makumbusho ambayo ninayowapa, ama ni vitu ambavyo viko realistic na wote tunafahamu, lakini nawapeni makumbusho na malinganio ili kusudi kuepusha mizozo ya comment chini kwamba dini inakataza, dini zinasema haram, dini hivi. Hapana, maana yake natoa kabisa hii ili doubt isiwepo baina ya mtu na mtu kuhusiana na michezo ya kamari. Hivyo ukicheza umecheza mwenyewe na nafsi yako, basi ifikie sehemu hata ukicheza ucheze kwa kupata, yani hata kama umekula haramu iwe ni haramu iliyonona. Waswahili na wapumbavu wengine husema hivyo. Maana yake watu wengine ambao wanaelekea kukata tamaa ya maisha hufikia hatua ya kusema hivyo kwamba hata kama unakula haramu ule haramu ambayo iliyonona. Niwakumbushe tu dini zote na watu wote wenye akili timamu na waliowahi kucheza michezo hii, vyote hivyo vinapinga vikali watu kujihusisha na michezo hii. Hivyo kidini zote tunakubali kwamba michezo hii ina manufaa kwa wachache na hasara kwa wengi, lakini hasara yake ni kubwa kuliko manufaa. Hata Qur'ani inasema hivyo, hata vitabu vya dini vinasema hivyo, hata maarifa ya kujitambua yanasema hivyo. Hakuna mtu anayekataa hadi kufikia hapo. Hivyo mzozo wa dini utaishia hapo. Asitokee mtu kujiona ni mtakatifu sana na kuanza kuhubiri kwenye comment, kwa maana tayari tumeshatoa mtizamo wa dini hapo. Kifupi ni matendo kama yalivyo matendo mengine ya kishetani kama vile uzinzi, kunywa pombe, kupiga ramli, ushoga, uchawi na kadhalika. Hivyo ukiendelea huku umeendelea na video hii, basi umeendelea nayo kwa kuwa tu umeshafahamu hekima ya mambo haya na kuwa hauna tena njia isipokuwa ni hii. Hata mtu anayeona title ya video hii na kuweza kuifungua, maana yake ni mtu ambaye tayari kashajumlisha na kutoa kwenye akili yake mpaka kaamua kuifungua. Kwa hivyo usije ukafungua ukajifunza alafu baadaye ukaja na komenti zako za mahubiri kwamba sio sawa ama ni vipi, kwa maana tayari tumeshazungumzia kwenye video hii na wala video hii haitaki siasa. Ikumbukwe vile vile kuna madhambi makubwa na madhambi madogo, hivyo usifananishe kucheza kamari na kuzini, ama kucheza kamari na ulevi, ama kucheza kamari na kupiga ramli, ama kucheza kamari na kuua watu, ama kucheza kamari na kutoa mimba, ama kucheza kamari na kusema uongo, ama kucheza kamari na kuiba, ama kucheza kamari na kuloga na mifano mingine mingi. Kwa hivyo kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Binafsi siwezi kusema kucheza kamari kwamba ni dhambi kubwa ama ni dhambi ndogo. Kwa hivyo wewe na halmashauri ya kichwa chako mtashauriana na mtajua ni nini. Ingawa kamari inaweza kuwa pia chanzo cha kupelekea yote hayo, hivyo kuwa makini sana. Endelea na video hii kwa mapenzi yako na ufahamu wako mwenyewe, na wewe ni mtu mzima mwenye akili timamu ambaye unajua zuri na baya. Twende pamoja.
Njia ya kwanza, hii ni spell rahisi itakayokufanya ushinde michezo mbalimbali ya kamari. Elewa kwamba ushindi wa kamari sio tu unategemea bahati yako, bali pia unategemea na uwezo wako wa kuunganisha nguvu yako chanya kuweza kupata matokeo chanya, na jinsi unavyoweza kutumia nguvu hii kubadili bahati yako kutoka mbaya kuwa nzuri, ili kuepukana na kukosa yale unayoyahitaji. Kuna watu baadhi wakiingia kucheza kamari hushinda jackpot, lakini ukiwaangalia ni watu wa kawaida tu kama wewe, hawana tofauti isipokuwa wanakuwa tu wamechannel vizuri nguvu zao na kufanya mambo kuwa chanya. Hivyo hata wewe pia unaweza. Kitu unachotakiwa kufanya ni kuchannel nguvu yako ili uweze kupata access ya sehemu ya roho yako ambayo inaweza kuona ushindi ulipo, yani machale ya ushindi. Hivyo kitu cha kwanza, ukisha channel hivyo basi utaona mchezo gani ambao ukicheza utashinda. Kumbuka ya kwamba sio watu wote wanaweza kushinda mpira wa miguu, bali wengine hutakiwa kuwa mashabiki tu na kushinda michezo mingine, yani na kushindanisha michezo mingine. Unatakiwa ujitambue kwamba je, mimi ninaweza nikashinda michezo ya namna gani? Maisha sio rahisi, na ili uweze kuyaishi basi unatakiwa upate pesa kwanza za kutosha, na baada ya hapo ndio uweze kufanya mengine yaliyobaki. Na pia kuwa na bahati katika maisha yako kunaweza kukusaidia kushinda na kufanikisha mambo mengi sana ya maisha, na kuishi kwa bahati nasibu ndio asili ya mwanadamu. Sote tunatambua hilo, kwa sababu unaishi hujui mambo yanaweza kugeuka muda gani na dakika gani, muda wote ule mambo yanaweza kujijenga ama kuharibika. Na kufanya spell kama hizi si kitu kibaya, kwa sababu unachukua msaada kuchannel nguvu zako kutoka katika nguvu ya dunia na kuweza kufanikisha ushindi wako. Kila mtu ana asili ya spell zinazomfaa, hususan watu wenye nyota ya moto wenye kufaa spell zaidi zile za moto kama kuchoma choma. Watu wenye nyota za maji hufaa zaidi spell za maji kama vile zile za kuoga na kutupa baharini na maji na vinginevyo. Watu wenye nyota za upepo hufaa spell za upepo kama vile kutundika na mambo ya kuning'iniza. Watu wenye nyota za udongo hufaa spell za udongo kama vile kuzika. Spell ni nini? Spell ni aina ya dawa ama vitendo ama tarasimu za kiroho ambazo zimetengenezwa ili kuweza kufanikisha jambo au nia husika. Yaani kama wewe umeandaa jambo lako na umelinuia, unataka aliweze kufanikisha, basi unafanya spell kwa msaada wa upande wa kiroho. Kwa hivyo basi sasa na wewe badili maisha yako kwa kushinda jackpot moja, uondoe madeni na uokoe mlolongo wako wa matumizi ya pesa yasiweze tena kukusumbua. If you win a perfect hit you could settle many things at one time. Kwa maana ushindi huo mmoja unaweza kukufanya kupata yale ambayo hukutegemea kuyapata. Pia kuna watu hufanya spell hizi zishindwe kufanya kazi kwa sababu tu mtu hajiamini wala hakubali ushindi wake, na wala hata akishindwa na wala hata akishinda inakuwa hana raha wala haoni kuwa imetosha. Yani anaona bado ile nilifanya sawa ilishinda, lakini nilikuwa nimefanya tu kama majaribio, nataka ziada. Nafikiri wengi mtakuwa mnajijua ambao tayari mlishanitafuta kwa mara ya pili, ya tatu na ya nne kutaka kuendelea kufanya hili jambo. Kumbuka, spell nyingi hutegemea na nguvu na imani ya mwenye kufanya. Assume unafanya spell ya kuita jini. Majini ni viumbe kama vile walivyo binadamu. Tuchukulie mfano unatembea barabarani alafu mtu anakuita, yani wewe ni jini, alafu unaitwa na mtu, wewe njoo haraka. Unaenda kwa wasiwasi, ujue anakuambia nini na kutegemea jinsi alivyokuita, alafu ukifika pale unamkuta unaanza kumuona anaanza kujiuliza kwamba sijui atakuja, sijui atafika, sijui atafanya, sijui. Yani kwanza wewe mwenyewe binafsi, kuna watu sawa wastaarabu na kuna watu sio wastaarabu, hata majini wako hivyo hivyo. Anapofika akiona unajiuliza hivyo, anaona mpuuzi nini, anaondoka. Lakini kuna wale ambao sio wastaarabu. Chukulia mfano, yani watu ambao kidogo ni watata ama watu wakorofi. Uko barabarani unatembea alafu mtu anakuita, wewe njoo, unaenda, ukifika alafu mtu anaanza kuchekacheka. Kuna watu wakorofi, unaweza ukazabuliwa vibao vya uso. Hivyo basi kama hujui taratibu, basi wape watu wenye professional zao wakufanyie, ama tafuta mganga hapo mtaani kwenu, mwambie nataka unisimamie, nafanya hii, kama ipo sawa, ikienda sawa na kulipa. Yani fanya kama vile betting, si maisha yote ni kama ni sawa na kubeti. Unaweza ukamwambia mtu fanya hivi, ikienda hivi na kulipa. Jinsi ya kufanya, njia ya kwanza, unatakiwa ufanye usiku wakati unaenda kulala. Unatakiwa uchukue bakuli la maji ama chupa ya maji, lakini nzuri zaidi ni bakuli la udongo ambalo ndani yake unaweka maji, yale mabakuli ambayo huwa yanaonekana. Unachukua lile bakuli la udongo unaweka, unachukua coin hizi, kama uwezo wako ni kupata 100 100, unachukua 100 100 kama 20 hivi ama 50 50, ama ukiweza hata shilingi 20 20, ama ukiweza hizi coin za 500 500, ama ukiweza coin zozote zile ambazo utaweza kupata, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia hapa nikufundishe kitu kimoja, coin utakazozichukua mara nyingi huwa zinafanya mara 1000 ama inakuwa mara 200 ya lile dau ambalo wewe unataka kushinda. Kwa hivyo usije ukachukua coin chache ukaweka alafu ukasema kwamba unategemea kushinda ushindi mkubwa. Hapana, mizani ya ushindi wa haya mambo inategemea na mizani ya yule Aina ya spell unakuwa umeifanya. Baada ya hapo utachukua chupa ya rose water. Kuna rose water na kuna rose marashi. Rose marashi ni ile rose essence, kile kidogo ambacho kinatumia huwa kichupa chake kama vanilla, lakini rose ambayo utakayoitumia hapa ni rose water ile kubwa. Kisha baada ya hapo utatia kwenye hilo bakuli lako la udongo, utatia na hizo coin ziwe za shilingi shilingi, yani uweke nyingi nyingi, alafu ziguse mule ndani. Yani ukisha kuwa umeshajiandaa hiyo time ya kufanya hili jambo kama hivi usiku. Kwa hivyo ukishaziloweka pale, ukishakaa uko chumbani peke yako, haina neno hii kwamba unaweza ukalala na mtu ama ukiwa uko peke yako unaweza ukafanya, lakini isipokuwa tu wakati unafanya ili swala kusio kuna disturbance, asikusemeshe kama ni mwenza uko naye asikusemeshe, wala msiongee wala msikutane usiku huo. Kama unaweza chukua mito weka katikati, wewe kushoto yeye kulia, ila kama mwenza wako ni mtu ambaye unamuona akili yake imetulia na ni mtu ambaye yuko sawa, kwa sababu kila mtu anajua mtu aliye naye. Kuna wengine wanajua wako na wanawake na kuna wengine wanajua wako na mashetani. Kwa hivyo hiyo inajulikana. Wale ambao mtaona na watukana mtaniwia radhi, lakini ndivyo hali halisi ilivyo. Kuna watu wanawake na kuna watu wana majini. Yaani wewe tu mke wako anatosha kuwa jini tosha kwako, ama wewe mume wako pia. Kuna watu wengine ndio wanawake anakuwa na mume, lakini yule mume wako mwenyewe anatosha yani kuwa jini kwako. Mtaniwia radhi, nafanya utani. Kisha baada ya hapo utachukua mkono wako ambao hakikisha muda huo utakuwa uko msafi na umeshaoga na umekuwa katika hali ya usafi kama vile sheria na maelekezo niliyotoa nyuma kuhusiana na mtu usafi wake wa kawaida kabla ya kufanya hili zoezi. Ukiwa umeshajiandaa hivyo, basi utatia mkono wako katika lile bakuli, yani mkono utautia mpaka kwenda kugusa zile coin ambapo ndani yake itakuwa ni hayo maji ya rose. Kwa hivyo utaenda utazigusa zile coin hapo, utakuwa umekaa katika mkao ambao ni mzuri, mkao wa meditation. Na haya mambo yote ama matendo yote ya kiroho yanaheshimu sana mikao. Ina maana ukikaa right pose, basi utaona matokeo yake yanakuwa ni mazuri sana. Kisha ukiwa umeshashika zile coin kwenye ile bakuli ya maji, utaanza kusema mara 200. Utasema Mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye. Yani kila unavyosema ile mora ponita pesi joye mara moja utaifanya mara 200. Mfano unaanza mora ponita pesi joye moja, mora ponita pesi joye mbili, mora ponita pesi joye tatu, mora ponita pesi joye nne. Hivyo hivyo utaenda mpaka ifike mara 200. Hakikisha unakuwa unataja katika utajo ambao ni wasahihi, yani usitaje kama vile mtu ambaye, yani usitaje kama vile mtu anayetaja hali ya kuwa karegeza sauti ama kakaza sauti. Kuna hekima za kutaja hii chant, yani hutakiwi kukaza sauti wala hutakiwi kuregeza sauti. Tizama jinsi mimi ninavyotaja, kisha ufuatishe hivyo hivyo. Utatakiwa useme mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye. Yani usije ukakaa ukaanza kusema mora ponita pesi joye, mora poni, hapana, yani haifai. Utatakiwa useme mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye, mora ponita pesi joye. Na katika utajaji wako na jinsi unavyosema, basi huo upo katika hali ile tunaita hali ya usawa, yani usiopo katika hali ya usingizi wala usio umechoka sana. Nitakwambia maana yake na nitakwambia nini haya maneno yametoka wapi na yakoje. Kisha baada ya hapo utainua kidole chako ambacho huwa tunaita kidole cha third eye, kidole cha kuweza kuona, ambacho kidole cha third eye huwa tunaita kidole cha shahada, na ni kizuri zaidi kama utakuwa umekiweka toka mwanzo. Kisha baada ya hapo unakuja kugusa third eye. Third eye ni jicho la tatu. Kama uelewi jicho la tatu, rudi kwenye video nyuma, nimeshaelekeza chakra na maana zake, huko utaikuta chakra ya jicho la tatu iko sehemu gani. Effect zaidi utapata ikiwa utatumia lugha hii. Kama hata nitakwambia maana yake, kwa maana nitakufafanulia kwa nini utumie lugha hii na ni lugha sahihi ambayo itakufaa na ni rahisi, lakini kwa utaji wa chanting nilivyoeleza, yani utatakiwa utumie hivyo. Kwa nini? Nini maana ya maneno haya? Darasa la hekima linaanzia hapo. Mora maana yake ni Mungu, ama kwa maana nyingine ya lugha zingine huwa tunasema lazima. Umefahamu? Yani ni Mungu ama ni lazima. Katika ile mizani ya kuweza kuweka maana ya hili na mtu anayetaja, yani huwa ni Mungu ama kwa maneno mengine ni lazima. Mungu ni kwa watu wanaoamini katika imani ya Mwenyezi Mungu. Lazima ni kwa watu ambao hawaamini katika upande wa dini, yani mtu ambaye tunaita ni kafiri. Sorry, nitasema makafiri, msije mkasema anasema Wakristo. Hapana. Mtu anaposema mtu kafiri, yani ni mtu ambaye anapinga dini ambayo yule mtu mmoja anakuwepo. Kwa hivyo ukiwa katika upande wa Uislamu ukiita watu wengine makafiri, ina maana utakuwa unasema kwamba watu wanaopinga Uislamu. Lakini ukiwa katika Ukristo ukaita watu makafiri, maana yake utakuwa unasema watu wanaopinga Ukristo. Ukiwa na dini zingine ni hivyo hivyo. Kwa hivyo kafiri sio maana. Kuna watu kafiri huwa wanafananisha na ile mijusi, yani mtu ukimwambia wewe kafiri tayari anajua yani huyu jamaa ananiona mimi ni mjusi. Hapana, sio hivyo. Mora ni neno ambalo lina maana, yani ni neno ambalo lina maana moja katika lugha 9. Unaweza ukalitafuta tafuta ukaona maana zake, lakini zikiwemo Kiingereza na Kilatin kama unajua lugha ya Kilatin, lakini vile vile Greek. Latin ni lugha ambayo ilikuwa inatumiwa zamani na Waroma, vile vile Kigiriki, lakini pia tunaita wale Romanian, yani wale wa asili wanatumia pia hiyo lugha kusema mora, ambazo zote utakuta mara nyingi zinasifu Mungu kwa maneno ya siri. Yani kama kuna moja kati ya hizi utakuta inamtaja Mora kama vile yani kile chanzo cha zile chembechembe ndogo ambazo ziliweza kuumba ulimwengu mzima. Hata Kiswahili pia unaweza ukasema Mora ni Mwenyezi Mungu, isipokuwa tu pale waligeuza herufi, badala ya lam ikakaa re, yani sorry, badala ya elo ikakaa ara, ndio hivyo Mola au Mora, Mora au Mola. Mola ni Mwenyezi Mungu. Ama kwa maana nyingine kwa lugha ya Roma, yani tunasema ile Old Rome, Old Roman ni tunda, na wala hili neno sio la Kihindi. Usije ukafikiria Mora ni neno la Kihindi. Ambapo tukiingia zaidi ndani tunaenda kuona kwamba ni ndoto ya kutisha. Yani mfano wewe ukisema ndoto ya kutisha, mzungu akasema nightmare na Croatian akasema mora, basi wote mnakuwa mna maana moja kwamba ni ndoto ya kutisha. Ponita maana yake ni anipe au nimepewa kwa lugha pia ya Kilatini. Pesi joye ni kushinda pesa kwa lugha ya Kihindi. Utasikia Wahindi wanakuambia pesi joye, yani kushinda pesa. Sasa kwa nini ni sentensi ambayo imewekwa katika lugha hizi tofauti tofauti? Kwa maana uzani wa spell huwa tunaangalia mizani ya neno yenye maana, yani neno na neno ukiunganisha basi litoe maana inayokubalika dunia nzima. Mathalan, ikiwa imeandikwa ama imetajwa kwa Kiswahili ni kusema Mungu anipe ushindi wa pesa. Tayari moja kwa moja ukisema hivyo utakuwa umepoteza maana, kwa sababu hutapata maana kamili ambayo inatakiwa kuwepo hapo. Kwa maana neno Mungu lina wingi, miungu, na hii sio sawa kwa Waislamu kusema Mungu. Utakuta wao wanashauri sana mtu aweze kusema Mwenyezi Mungu, kwa maana neno Mwenyezi Mungu halina wingi, lakini Mungu lina wingi, miungu. Kwa hivyo ukisema hivi na uko India, labda tuseme mfano Mungu anipe ushindi wa pesa, wale majini na makundi ya mashetani wa Kihindi wakikusikia, ina maana wakitafsiri watajua moja kwa moja yeye anataka Mungu ampe pesa. Na kama unavyojua Wahindi, wa China na wengineo ni watu ambao wanaabudu miungu mingi ambayo tofauti. Kwa hivyo utakapokuwa unasema Mungu anipe pesa, utasikia wamekaa pembeni wanaangaliana, wanasema sasa wewe anamuomba Mungu gani? Mungu gani kati yao? Yani kuna imani fulani hivi zimekaa kwamba watu wanaamini kuna Mungu zaidi ya mmoja, na hizi imani ziko kwa watu wengi katika mataifa ambayo hayaamini uwepo wa Mungu mmoja. Tayari moja kwa moja utakuwa umesha kosa maana ya kile ambacho kilikuwa kikusaidie kingekusaidia. Kwa maana mtu anapokuwa yupo katika imani ya kidini, huko nyuma tulishazungumzia kwamba anakuwa na marafiki ambao wapo katika imani sawa na yeye. Mathalan, wewe ni Muislamu, maana yake utakuwa na marafiki wa kiroho ama majini ambao wapo katika imani na wewe. Ama ukiwa ni Mkristo, basi utakuwa na majini ambao watakuwa katika imani ya kiroho sawa na wewe. Hivyo hivyo kwa wapagani, kwa Wahindu, kwa Wabudha, kwa Wagiriki na wengineo. Kwa hivyo na wao wako hivyo hivyo kwa makundi, kwa sababu kila mtu anaelekea na mwenzie ambaye yupo vile ambavyo yeye anamtaka. Lakini ukisema Mwenyezi Mungu anipe ushindi wa pesa, utakuwa upo sahihi, isipokuwa ikiwa majibu yake yanaweza kuwahi ama kuchelewa katika uzani unaotumia kuomba, kwa maana kila mtu ana uzani wake wa maombi. Yani tunasema kuna watu ambao wakiomba Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu huwa hawacheleweshei kuwajibu, na kuna watu ambao wakiomba basi Mwenyezi Mungu huwa anawacheleweshea. Yote ni kwa sababu zake na mapenzi yake. Pia ukisema mora ponita pesijaye, kwa matamshi ya Croatian, yani unakuwa unasema ewe jini mahaba dume nipe pesa. Mfano ukisema mora ponita pazioe, mora ponita pazioe, unakuwa umemaanisha ni maneno haya haya, lakini katika ulimi unakuwa umemaanisha ewe incubus nipe pesa. Incubus sote tunafahamu kwamba ni jini mahaba ambalo ni dume. Kwa hivyo sasa wewe unaenda kumwambia ewe jini mahaba dume nipe pesa. Kitakachofuata hapo, aidha upewe pesa ama ushughulikiwe. Ina maana katika matamshi ambayo yana require summoning any kind of power, yani ukikosea Tamka basi utakuwa una summon something else, au aidha unaweza usipewe kabisa. Kwa hiyo utamshi wa maneno uzingatiwe na wala usitamke kama Muhindi, kwa maana ukitamka hivyo maana yake inageuka, inakuwa tena sio chanting, inaenda kuingia katika mantra za Kihindi. Mathalan, Muhindi anaweza akatamka Murponita Paithijoy, yani anakuwa tayari na yeye kashatoa maana nyingine ambayo katika mambo haya ya kiroho inataka mizani ya matamshi iwe iko vizuri sana. Ndio maana utaona katika njia nyingi ambazo nafundisha kuita majini zinakuwa zimebezi katika lugha ya Kiarabu, kwa maana Kiarabu maneno yake ukisema umesema, mizani yake ya herufi zake ikikaa ni hivyo hivyo, ukitoa hata herufi moja basi umeshamaanisha kitu kingine. Kwa hivyo ukitamka kwa ulimi wa Kihindi maana yake inaweza ikageuka, itategemea na Muhindi anayetamka hapa ni Muhindi wa namna gani. Kuna Wahindi wale Mabengali, kuna Wahindi wale wa Hindu, kuna Wahindi wale wa Pakistan, kuna Wahindi, yani wako design nyingi tofauti tofauti. Kwa hivyo kila mtu anayetamka matamshi yake inakuwa ipo katika maana yake. Ndio maana nimekufundisha mpaka kwa sauti ili uweze kujua jinsi ya kutamka na usahihi wa kutamka. Pale utakapofanya basi uwe na uhakika 99%. Hivyo ukisema hivyo kwa ulimi wa Kihindi maana yake utakuwa bado umetamka bwana wa kijini akupe pesa mwenye jina la Mora. Na majini kumbuka wana majina mengi sana. Kwa hivyo atatokea kijana wa Kihindi ambaye mwenye rangi ya blue, ni maarufu sana kwa watu ambao walishawahi kufanya hii spell wakakosea. Hapo kataa, kwa maana utakuwa unajielewa. Pale atakapokuja huyo atakupa kama vile masharti kwamba ili niweze kukufundisha ama ili niweze kukuelekeza utatakiwa ufanye hichi na hichi. Kwa hivyo hapo utatakiwa ukatae moja kwa moja, kwa maana huyo sio. Na ni nadra sana kutokea, hata katika watu niliowafundisha ni watu watatu waliwahi kupata, ni watu watatu tu waliwahi kupata picha kama hiyo. Yani anakuja huyo kijana wa hivyo anamuuliza nini shida yako na wewe utanilipa vitu fulani fulani. Ina maana wao wote hao watu watatu walikuwa ni wanawake. Pia hii spell nilishafundisha mwaka jana, kwa hivyo watu wengi sana waliweza kuifanya na kuweza kupata majibu yake, lakini pia wengi wao pia walikuwa wanaendelea kujaribu kurudia, na mara zingine kuna muda ndio hivyo wanapata majibu, kuna muda ndio hivyo inapotea. Yote hiyo ni kulingana na usawa na ule usahihi wa kutamka haya maneno. Ni rahisi sana kuyaelewa, lakini yameandikwa katika msingi wa codes. Maana yake ndio maana utakuta kuna lugha kama tatu, maana yake ndio maana utakuta kuna lugha nyingi zimechanganywa na kuweza kutoa neno moja, kama vile ilivyokuwa, kama vile kwa chanting iliyopita ambayo nilifundisha Yuzirasi Mensalisasi, na yenyewe ilikuwa ina maneno tofauti tofauti. Kwa hivyo kama hujaiona unaweza kurudi katika video iliyopita. Ukimaliza kutamka kwa ufasaha mara 200, basi panda kitanda ama nenda kalale. Utaota ndoto mtu anakufundisha mbinu zote za mchezo wote wa kamari ambao utakuwa umeunuia hapo, ama ambao utakuwa upo katika akili yako, ama ambao unataka kuujua, ikiwa ni mpira wa miguu, ikiwa ni michezo ya tennis, ikiwa ni michezo ya ngumi, ikiwa ni mieleka, ikiwa ni slots, ikiwa ni card, ikiwa ni kila aina ya mchezo utakaokuwa umeutaka, basi huyo bwana atakuja atakufundisha na atakuelekeza bila masharti yoyote, bila kutaka chochote kwako. Kwa hivyo ikitokea umeita akaja mtu akataka akupe masharti, kwa maana kwa kuwa utakuwa unajielewa na unajua kinachoendelea, basi kataa, kwa maana muhusika mwenyewe anayekuja hana masharti, hana malipo, wala hana chochote ambacho atakachokudai baada ya hapo. Hii spell niliwahi kusema kwa uhakika huwa inatoa milioni 5 mpaka kushuka chini, lakini yes, inaweza kutoa zaidi ya hapo na hata jackpot kubwa, isipokuwa inategemea tu na uzani wa jinsi unavyofanya hili zoezi na siku ambazo unazofanya. Vile vile naomba nisitumiwe WhatsApp message kuuliza maswali ya makala zinazoendelea humo. Naomba ziulizwe kwenye comment ili nitakapokuwa najibu mtu mwingine mwenye swali hilo akija kwenye comment atalikuta jibu lake. Kumbuka, ingawa utashinda na kufurahia michezo hii, endelea kukumbuka kamari ni matendo kati ya matendo ya kishetani, hivyo usikithiri. Njia ya pili ni kushinda mpira wa miguu. Ili kuweza kushinda mpira wa miguu inatakiwa uwe na uhakika wa 90%, na kuweza kupata uhakika huo lazima kwanza uwe na detail husika, ambazo detail hizo ni kama watacheza wapi, yani hao wachezaji, timu mbili zitavaa nguo rangi gani, nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa mgeni, saa ngapi watacheza, juma ngapi watacheza, tarehe ngapi watacheza, mchana au usiku, pande watakazokaa zikoje, yani yupi atakaa pande ya dunia kaskazini, yupi atakaa pande ya dunia kusini, ama yupi atakaa magharibi na yupi atakaa mashariki. Kwa betting ya live nani anaanza, yani utatakiwa ujue hizo details zote kulingana na ile beti ambayo unataka kucheza, ikiwa ni mpira wa miguu timu ambazo zinakuja kucheza, ama ikiwa ni mpira wa miguu ambao unaendelea live kwa muda huo, Basi huwa unajua kabisa nani kaanza baada ya hiyo coin kurushwa. Ukijua hizo detail, ushindi ni 95%. Hizo tano tunaachia mechi ikiahirishwa ama kikitokea chochote ama ikipigwa radi ama nini ama chochote, yani kinachoweza kikaharibu mchezo, basi hizo tano tunaachia huko. Na nitakuja niwaelekeze kwa kirefu. Subscribe kwa ajili ya kuja kupata somo hilo na uweke notification on ili tutakapotokea basi uweze kulipata moja kwa moja. Njia ya pili, unatakiwa uwe na ngozi ya fisi. Yes, usio na hofu. Yani ngozi ya fisi ni halali, yani kwa Waislamu, lakini pia na kwa dini zingine. Sijui kwa dini zingine labda hizi za marasta na wengine, lakini kwa Waislamu ndio huwa wana doubt vitu vingi. Inapokuja kwenye swala la fisi, fisi ni mnyama halali, ila binafsi siwezi kanilisha fisi na wala siwezi kula fisi. Kuna vitu binafsi siwezi kuvila kama fisi, pimbi, sijui sungura, hapana. Yani vitu vingine viache vitupite, yani havifai. Yani kwa mtizamo, sio kwamba ni halali ama haramu, lakini kwa mtizamo tu kuna vitu vingine kuna mipaka mtu unaweza ukajiwekea mipaka binafsi. Yani mimi nile fisi na wazimu. Labda ikitokea vile wanasema kwamba chagua moja kati ya kufa ama kula fisi, hapo itakuwa sawa. Lakini pia wacha tuendelee. Njia ya pili utatakiwa uwe na ngozi ya fisi. Yes, ngozi ya fisi. Yani well, kuna mitizamo mingi tofauti tofauti ya watu kuamini kwamba fisi ni nyama halali ama sio halali, lakini usiofu, fisi ni mnyama halali. Imepokelewa kwenye hadithi ya Ibn Abi na Imamu Shafi na Imamu Ahmad, zote zinaonyesha kuwa kula fisi ni halali, ingawa Imamu Abu Hanifa yeye alikataza, kwa maana fisi ni katika makundi ya wanyama wenye kuwinda. Yani utamuona fisi na yeye ni mmoja kati ya wanyama ambao wanawinda. Hata hivyo, katika riwaya za kula fisi, hii ya kuruhusu inazungumziwa tu katika kumla fisi, zingine zote zinaongelea katika ujumla. Kwa hivyo wengi wape, na mimi binafsi nitakaa na hao wengi ambao hawali fisi, maana binafsi utanikuta nimekula fisi. Video isiyo ndefu sana, nitakuja kuelezea njia nyingine katika playlist ya kushinda michezo ya kamari, kama vile kutumia moyo wa popo, ya inawezekana pia, naye nitakuja nimuelezee. Lakini vile vile shahawa za nyangumi, usishtuke kusikia neno shahawa, kwa maana shahawa za nyangumi hutumika pia katika perfume nyingi ambazo ni nzuri zenye harufu nzuri. Ukisikia ambari ama ambergris, kitu ambacho kinanukia vizuri, basi huwa ni hiyo pia. Yani kuna zile perfume ambazo zinanukia vizuri mpaka unasikia raha. Pia moyo wa kunguru, zipo njia hizo, na kuna njia za ubongo wa mwewe na jiroto, zipo hizo pia, ama kukaza vidole katika wakati wa kufanya na kutenda, na zenyewe zipo pia. Lakini haya mengine ya mambo ya mali asili hapana, mambo mengine hapana, sitafundisha unless kama ikiwa kuna watu ambao wanaweza kununua hivyo vitu kutoka, yani kama vile wale wawindaji na nini ambao wanakata vibali na kuchukua, mtanithibitishia wapo, basi nitakuja kufundisha hizo njia nyingine tofauti tofauti ambazo zinategemea wanyama. Lakini pia kuna njia nyingine nyingi tofauti. Kwa hivyo stay tuned on this channel, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare vile vile, baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.